Vipi wadau, natumaini mko poa na mnaendelea vyema. Ebana, bila kupoteza muda, naomba nikusogezee habari hizi za moto moto. Tunaambiwa za kuwakawaka, habari za kusisimua zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, leo tumeweza kukutana na habari hiyo nzito kama nilivyoweza kusema. Hii habari si ya mtu mwingine bali tunaenda kumzungumzia mwanadada Mkenya huyu, mwanamitindo mrembo kabisa huyu, si mwingine bali ni Tanasha Donna. Tanasha Donna bana, siku hiyo ya jana ameweza kufunguka mazito yanaweza kuendelea na kuugusa moyo wake kwa namna moja au nyingine. Tukirudi nyuma tunakumbuka Tanasha Donna ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Na waliweza katika mahusiano wao waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kiume anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Tunaambiwa mambo yamezidi kushika kasi sana sana, kwani Tanasha Donna baada ya kusikia fununu fununu kuwa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu wameweza kutengana. Basi dada huyu Tanasha akaanza kuandaa maandalizi makali dhidi yake yeye pamoja na Zuchu ili aweze kumpambania mwanaume wake wa nyuma. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz, kwani Tanasha alitamani sana kurudi kwa mwenza wake waweze kuishi pamoja na kuweza kumlea mtoto wao Naseeb Junior, kwani mara zote mtoto huyo amelelewa na mama yake peke yake. Kwa hiyo amependa sana mtoto huyo alelewe na baba yake pia ili aweze kupata malezi ya baba na mama, kwani hiyo inaweza kuwa ni nzuri kwa upande wao wote wawili. Basi bwana, mambo yamebadilika huku Tanasha huyo kasanuka baada ya kugundua Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu wamerudiana. Wanakuambia mapenzi yamekuwa shede shede. Diamond hasikii wala haambiwi kwa mwanadada Zuchu. Naambiwa Tanasha Donna alijisikia vibaya, yani in short alikasirishwa sana na kitendo hicho, hivyo akaamua kumchukua mtoto wake Naseeb Junior ambaye alikuwa yuko pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na alikuwa ameshaanzishwa shule hapa Bongo. Lakini Tanasha Donna tunaambiwa asili alizokuwa nazo aliweza kumchukua mtoto wake na kurudi zake Kenya na kuamua kuanza maisha yake peke yake bila kumshirikisha Diamond wala familia ya Diamond Platnumz, kwani hakupendezwa na hicho ambacho kimezidi kuendelea. Tunaambiwa Tanasha bwana aliweza kumchukua mtoto wake na kurudi naye Kenya na kumpeleka shule nyingine na kuandika kuwa kwa sasa sina kabisa undugu na nyie, nilikuja mkanipokea, lakini sasa hamnitambui na mmenigeuka kwa kiasi kikubwa sana. Tukiangalia Tanasha Donna ni mrembo, ni mrembo mzuri, msanii hapana. Waliwahi kuwa na mahusiano mazuri na Diamond kwa muda mrefu sana sana, na waliweza kufanya vitu vingi. Unaambiwa kapo hiyo enzi hizo ilikuwa ni kapo hoti sana, kapo ya moto, kwani waliweza kuendana sana Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Na mama yake Diamond Platnumz huyo ni Bi Sandra. Bi Sandra bwana anamkubali sana Tanasha Donna na alimwambia ajitahidi kuweza kumweka Diamond Platnumz katika mikono yake, kwani huyo ndio mwanamke ambaye yeye anampenda kuwa mwenga wake, na sio wengine hawa kina Zuchu na maex wengine ambao waliweza kutoka. Isitoshe mama Sandra, Bi Sandra huyu hamkubali kabisa Zuchu na anadai atambui mahusiano yao, kwani anajua tu kuwa Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz na sio wapenzi kama inavyofahamika. Ebana, mambo ni mengi sana na yanazidi kuendelea na kushika kasi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kwa leo naomba niishie hapa. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako hapo chini, na utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia ndondo zako zote ambazo nitakazokuwa nikikuletea hapa online. Naomba niishie hapa. Naomba usisahau subscribe, kushare, kulike kama nilivyosema. Bye bye.